Taifa. Zoezi la upimaji afya katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam limefikia tamati leo, huku wananchi zaidi kutoka maeneo mbalimbali pamoja na mikoani wakiendelea kujitokeza kwa ajili ya kujipatia huduma ya upimaji wa afya bure chini ya mpango maalum ulioandaliwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akizungumza katika viwanja hivyo baada ya kuona umati wa wananchi wengi waliojitokeza, amesema watahakikisha wananchi wote waliojitokeza watapatiwa huduma ya upimaji afya, huku akivishukuru vyombo vyote vya habari katika kuhamasisha wananchi kwenda kupima afya katika viwanja hivyo.
Leo tumefikia mwisho zoezi letu, tulipanga la siku 5 na leo tumetimiza siku 5, lakini kama unavyofahamu wananchi bado wapo wengi na kuna wengine wameshakwisha kupata namba. Tuna namba zimekwisha kutolewa zaidi ya watu 15,000. Maana tuna wananchi wengine wasiopungua 4,000 ambao bado hawajapata huduma. Hao nawahakikishia watapata wote huduma. Ni kama unavyofahamu, ukiwa benki kuna muda utakapofika wa kufungwa mlango utafungwa, lakini wale walioko ndani ya benki lazima wahudumiwe. Na mimi nimeomba madaktari wangu wale wote waliokwisha kupewa namba wahudumiwe wote. Jambo la tatu ambalo ni muhimu ni kumshukuru Rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa maelekezo yake na uongozi wake na sisi wasaidizi wake kutupa nafasi ya kufanya kazi kwa namna ambayo tunafanya.
Aidha, amesema wananchi watakaobaki na kukosa huduma za upimaji katika viwanja hivyo watapatiwa namba maalum na wataelekezwa katika hospitali za wilaya na mikoa kupatiwa vipimo bure, lakini pia kwa wale waliobainika na magonjwa wamepewa maelekezo ya kwenda katika hospitali zilizoteuliwa kwa ajili ya kupatiwa matibabu bure.
Tuliouweka kwa watu wanaotoka hapa wakienda hospitali wanahudumiwa namna gani ni tofauti na mtu ambaye hajakanyaga hapa. Kwa kuna baadhi ya hospitali zilizokubali kuwahudumia wananchi bure kabisa wanapobainika kwa na tatizo. Nikupe tu mfano. Kuna watu zaidi ya 500 ambao tayari wamepata upasuaji wa macho kutokana na matatizo ya macho yaliyobainika kwenye hivi viwanja. Kwa hiyo hakuna mtu anayekanyaga kwenye hivi viwanja akaondoka tu na majibu ya kwamba wewe umegundulika na tatizo fulani. Hapana. Ukishagundulika na tatizo unaelekezwa na wapi uende ukapate huduma.
Zoezi la upimaji afya bure lililoendeshwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na madaktari kutoka katika hospitali za serikali na binafsi lilianza Septemba 6 mwaka huu, ambapo wananchi zaidi ya 14,000 wamejitokeza katika upimaji wa afya bure. Khamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.